Sasa hivi wamama wengi, huo ndio ukweli, hatuna muda wa kuanza kukaa na dada kumfundisha. We don't have that time, kwa sababu nao tumeingia kwenye shughuli za ujasiriamali na sisi ni watafutaji. Kwa hiyo kusema dada atakuja mimi nianze kukaa naye nimfundishe, si nimuelekeze, huo muda sina. Nataka mtu ambaye akija, yani nikishamuonyesha jiko ni hili, nyumba ni hii, vitu ni hivi, vitu viende. Sasa huyo ni professional na hiyo ndio suluhisho mnalotaka. So sio kwamba sisi tunawakimbizia professional kwa sababu tunataka pesa. No, tunawapeleka professional kwa sababu hilo ndio hitaji lako. Yaani hiyo ndio dawa unayoitafuta ya matatizo ya nyumbani kwako. Hiyo ndio suluhisho unalolitafuta. Kwa hiyo isiwe kwamba sio tunawakimbizia kwenye professional, hapana. Tumegundua kwamba mnahitaji ubora na ubora hautoki kwa traditional. Huyu traditional huyu uwezo wake ni mdogo, ni sawasawa na baiskeli, ni ya kunyonga tu. Baiskeli ni ya kunyonga, gari ndio unakaa unakanyaga clutch yako, mafuta yapo, linaenda. Huyo ndio smart dada. Ndege inapaa jamani. Kwa hiyo haya madaraja mfano wake ni huo, ndege inapaa, dakika 0 umefika. Gari linakimbia na lenyewe mwendo wake una unafuu. Baiskeli ndugu yangu lazima unyonge, usiponyonga haitembei. Kwa hiyo huo ndio mfano halisi kabisa wa haya madaraja ya wadada wa kazi za ndani. Kwa hiyo unapoomba dada wa kazi usikimbilie, maana kama ulivyosema, msikimbilie kwenye professional. Hapana, sio tunakimbilia, tunawapa solution. Kwa hiyo na nyinyi msikimbilie kwenye hela ndogo. Yaani usikimbilie kwenye nataka traditional kwa sababu hela yake ni ndogo. Uridhike na ubora anaokuja nao. Ujue kabisa hii ni baiskeli ya kunyonga. Okay? Ni baiskeli ya kunyonga. Kwa hiyo kama utaelewa hivyo hakuna ugomvi. Unachukua baiskeli yako, we kazi yako kila siku ni kunyonga, ni kuelekeza, na sio sasa yale mambo. Kuna pointi nyingine, ngoja niende pointi moja moja. Traditional anasema mimi nikichukua traditional ambayo mmekaa naye kwa mafunzo, anapokuja mimi ninaamini kwamba uwezo wake ni mzuri. Hapana, traditional tuliyekaa naye, kikubwa tunachokifanya ni kuseti mindset zao, mindset za kuelewa kwamba hizi ni kazi kama kazi nyingine, uwezo wake ni wa kawaida ambao anahitaji time kwa ajili ya kuujenga. Haiwezekani ukanunua baiskeli hapo hapo ikageuka ikawa Range Rover, hapo hapo ikageuka ikawa ndege. No, hiyo kitu haiwezekani. Baiskeli yako itaendelea kubaki baiskeli. Itachukua muda kama unataka aweze kutransform kuwa dada wa level ya smart, it's a time. Ni kama mtu ambaye amesoma udaktari, ilimchukua muda mrefu kwenda kusoma kupata hiyo taaluma ya udaktari. Hata mimi hapa leo hii mimi ni mtaalamu wa kushauri wanawake, imenichukua muda mrefu, more than 10 years. Not 10 years. Kwa wanawake, kwa mradi wa wadada wa kazi ni miaka zaidi ya 10. Kwa mradi kwa mambo ya wanawake kwa ujumla ni miaka zaidi ya 16, 17 sasa. Mambo ya ujumla wa wanawake. Huwezi kusema mimi sina utaalamu wa kushauri wanawake kwa sababu hiyo ndio eneo langu la taaluma yangu, nimefanyia kazi hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama ni ujuzi, skills, nimeshaijenga. Sasa hata hawa wadada wa kazi na wao traditional hawa hawawezi. Kituoni kwetu wadada wanakaa wiki moja, wiki mbili. Yaani dada aliyekaa sana ni mwezi, na huyu alikuwa na matatizo, yani alikuwa na tatizo kubwa ambalo tuliona tuendelee kumsaidia, na anaenda anarudishwa, anakuja tunampa muda tena, anaenda na hivyo. Lakini huyo hata sio kwenye utendaji, ni issue za tabia, sio utendaji. Utendaji is there. Yani wadada wote wanakuja hapa wana basic knowledge skills za hizi kazi, kwa sababu kwa Tanzania wadada wa kazi wanawake wamelelewa kwamba kazi za ndani ni za kwao. Ni sasa hivi tunawabadilisha mindset kwamba hizi kazi zitumie kiujasiriamali, badala ya kufanya tu nyumbani unaenda kumfanyia bwana bure miaka yako yote mpaka unazeekea humo. Badilika, nenda kafanye kama sehemu ya kutafutia mtaji. Baada ya hapo anzisha biashara zako, endelea na maisha yako, ishi maisha yako unayotaka, uwe na uhuru wa kiuchumi. Hizo mindset ndio nawasaidia sasa hivi kuzibadilisha. Lakini tayari hawa wadada wanakuja wanajua kazi za ndani angalau kwa kidogo. Sasa hapo ndipo tunapowapima. Je, huyu anajua kwa level ipi? Ya traditional, ya smart, ya professional? Hiyo ndo kazi yetu tunayoifanya, na kuhakikisha tuna insert ile mindset ya utendaji wa kazi, kuwa tayari kwenda kufanya kazi kwa ubora wake. Maana yake ubora wa traditional, ubora wa smart, ubora wa professional. Sio kwa ubora as in kwamba ubora kwa ujumla. No, ubora kwa level ambayo umeichukua.